Yesu asifiwe. Karibu sana kwenye YouTube channel yangu. Jina langu ni Getrude Isaac Mabiki, na kama profile ya YouTube channel yangu inavyojieleza, Ijue Biblia na Getrude. Lengo la YouTube channel yangu ni kukupa hamasa wewe mpenzi mtazamaji ya kusoma neno la Mungu, lakini pia ya kuboresha mahusiano yako na Mungu kupitia kusoma neno lake. Na leo tutaanza kuangalia content zilizokuwepo kwenye vitabu vya Biblia, na tutaanza na kitabu cha kwanza kabisa cha Biblia ambacho tunajua wengi ni kitabu cha Mwanzo. Kwa hiyo tutaanza kuona Mwanzo inaongelea vitu gani, ina matukio gani, na kama wengi tunavyojua, tukio la kwanza kabisa kwenye kitabu cha Mwanzo, yani kitabu cha kwanza kabisa cha Biblia na sura ya kwanza kabisa ya kitabu cha kwanza kabisa cha Biblia ni kitabu cha Mwanzo, inahusu uumbaji. Na najua wengi tumesikia maelezo au mambo mbalimbali yanayohusiana na uumbaji. Wanahistoria, wanasayansi, viongozi wa dini wengi wametuelezea au wameongelea uumbaji kwa namna yao wanavyojua. Wengine wanasema dunia ilijiumba yenyewe taratibu taratibu, wengine wanasema binadamu wametokana na wanyama na vitu na tuseme theory mbalimbali za uumbaji. Lakini tunajua neno la Mungu ni kweli, na tutaangalia leo neno la Mungu linatuambia nini kuhusiana na origin ya dunia au uhalisi wa uumbaji wa dunia. Na tukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza na mstari wa kwanza kabisa unatuambia hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Kwa hiyo kwa maana hii tunaelewa kwamba Mungu ndio alihusika kwenye uumbaji, ndio aliiumba mbingu. Tuseme mbingu labda sisi hatuijui kwa upana, lakini na vitu vyote vilivyokuwepo mbinguni ni kazi ya mikono ya Mungu, lakini na nchi pia ambayo ndio hii nchi na vitu vyake vyote ni kazi ya Mungu. Mungu ndo aliiumba. Kwa hiyo huo ni mstari wa kwanza wa kitabu cha kwanza wa sura ya kwanza kabisa ya Biblia. Inatujulisha kwamba hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi. Lakini tukiendelea kusoma huo mstari tunaona inasema nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Kwa hiyo Mungu alipoumba mbingu na nchi, mstari wa pili wa hiyo Mwanzo sura ya kwanza inaendelea kutuambia kwamba hali ya nchi ilikuwaje. Anasema nchi ilikuwa ukiwa, lakini nchi tena ilikuwa utupu, yani iko void, haina kitu. Kwa hiyo nchi ilikuwa tu kama nchi, lakini inatuambia tena nchi ilikuwa ina giza, giza lilikuwa juu ya uso wa maji. Kwa hiyo nchi ilikuwa imetapakaa na maji na giza lilikuwa limejaa juu ya uso wa maji. Lakini tukisoma Mwanzo 1:3 inaendelea kutuambia sasa, Mwanzo sura ya kwanza 3 inaendelea kutuambia sasa, baada ya kwamba nchi ilikuwa iko inaukiwa, ilikuwa ina giza, ilikuwa ina utupu, nini kikaendelea mpaka tukakuta kwamba sisi tupo, tukajikuta tupo, sisi tunazaliwa na tukakuta ya mazingira ambayo yanasupport maisha duniani ilikuwaje. Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 3 inasema Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru. Kwa hiyo kuanzia Mwanzo 1, yani Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 3 tunaanza kuona Mungu anaanza kuumba. Anaanza zoezi la uumbaji. Na uumbaji huu unatokea kwa yeye kusema, anatamka kwamba kiwe kitu fulani na kile kitu kinakuwa. Kwa hiyo Mungu akaanza siku ya kwanza. Sasa hii ndio siku ya kwanza kabisa ya uumbaji. Tunasema Biblia inasema Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru. Kwa sababu hapo juu tunaona kwamba dunia ilikuwa imejaa, nchi ilikuwa imejaa giza na giza lilikuwa juu ya uso wa maji. Kwa hiyo Mungu siku ya kwanza akaamuru kuwe na nuru. Aya, na nuru ikawepo, na Mungu akasema, Mungu akaona nuru ya kuwa ni njema, Mungu akaita nuru mchana na giza akaliita usiku. Alafu anasema ikawa jioni, ikawa asubuhi siku moja. Kwa hiyo hapa Katika siku ya kwanza ya uumbaji tunaona kwamba Mungu aliposema kwamba iwe nuru, nuru ikawepo, ikatokea, na Mungu akaona kwamba ile nuru ni njema. Kwa hiyo Mungu alivyoona ya kwamba ile nuru ni njema, akaita nuru kwamba nuru ni mchana, na akaliita lile giza ambalo lilikuwepo kwamba giza ni usiku. Lakini Biblia inaendelea kutuambia kwamba ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya kwanza. Kwa hiyo tunaona hapa kwenye Biblia saa nyingine uwaga wanasema siku moja inaweza ikawa inafanana na miaka 1000 au siku moja. Biblia inaweza ikawa inasema siku moja kumaanisha masaa 24. Kwa hiyo hapa Biblia inaongelea masaa 24 kwa sababu inatuambia ikawa jioni ikawa asubuhi, na tunajua kwamba ili siku iwe siku ya masaa 24 ina jioni na asubuhi. Kwa hiyo tunaona kwamba Mungu aliumba nuru ndani ya siku moja, yani ndani ya masaa 24, na vitu vingine vyote alikuwa ameviumba vyote ndani ya masaa 24 kwa siku sita, na dunia ikajaa hivi vyote vilivyojaa. Kwa maana hiyo Mungu ana uwezo mkubwa sana wa kufanya vitu vikubwa sana ndani ya masaa 24. Kama ameweza kuiumba dunia ndani ya siku sita na kutengeneza vitu vikubwa vya ajabu kwa masaa 24, ni kitu gani Mungu ambacho anashindwa kukifanya? Hata kwa sekunde moja Mungu anaweza akafanya mambo makubwa sana. Haya, tukisoma sasa Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 6, baada ya hiyo siku ya kwanza kuumbwa nuru, tunaona kitu cha pili kilichoumbwa, kwa sababu tunajua Mungu aliumba ndani ya siku sita na ya saba akapumzika. Sasa katika Mwanzo sura ya kwanza 6 tunaona kitu chengine cha pili. Katika hiyo siku ya pili Mungu aliumba kitu gani? Haya. Mwanzo 1:6 inasema Mungu akasema liwe anga kati ya maji, likayatenge maji na maji. Mungu akalifanya anga likatenga maji yaliyo juu ya anga na yaliyo chini ya anga. Mungu akaliita lile anga mbingu, ikawa jioni ikawa asubuhi siku ya pili. Kwa hiyo hapa tunaona kwa sababu katika Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 2 inatuambia kwamba giza lilikuwa limejaa juu ya uso wa maji. Kwa hiyo ina maana nchi ilikuwa tupu, lakini ilikuwa imejaa maji na kulikuwa kuna giza. Na siku ya kwanza tunaona Mungu ameumba nuru, amesema nuru iwepo na nuru imekuwepo, na akasema hii nuru itakuwa mchana, giza litakuwa usiku. Ilikuwa siku ya kwanza. Tunaona siku ya pili Mungu anaumba anga. Mungu anasema liwe anga. Na kazi ya anga ni nini? Anasema anga litenge maji, mengine yawe juu na mengine yawe chini, si ndio? Na baada ya lile anga kutenga maji, mengine yabaki chini, mengine yawe juu, akaliita lile anga mbingu. Kwa hiyo Mungu alilipa jina anga kwamba ni mbingu. Na kazi ya anga tunajua kwamba anga limeumbwa ili kutenga maji. Mungu aliliumba ili kutenga maji yaliyokuwepo duniani, mengine yawe juu, mengine yawe chini, na anga akaliita mbingu. Na pia inasema kwamba ikawa jioni ikawa asubuhi siku ya pili. Kwa hiyo unaona baada ya kuumba nuru, kinachofuata ni kwamba anaumba anga ili litawanye maji, mengine yakae juu, mengine yakae chini, na hiyo ikawa siku ya pili ya uumbaji. Lakini tukiangalia siku ya tatu baada ya Mungu kuumba anga, kiliumbwa nini tena chengine? Tukisoma kwenye Mwanzo 1 sura ya 9 inasema Mungu akasema maji yaliyo chini ya mbingu yakusanyike mahali pamoja. Kumbuka anga lilipoumbwa, lilipotenga maji aliliita mbingu. Lakini siku ya tatu anasema Mungu akasema maji yaliyo chini ya mbingu. Kwa hiyo maji yaliyo chini ya anga yakusanyike mahali pamoja ili pakavu paonekane. Mungu akapaita pale pakavu nchi, na penye makusanyiko ya maji akapaita bahari. Mungu akaona ya kuwa ni vyema. Mungu akasema nchi na itoe majani, miche itoayo mbegu na miti ya matunda izayo matunda kwa jinsi yake. Ikawa hivyo. Mungu akaona ya kuwa ni vyema. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya tatu. Kwa hiyo katika hii siku ya tatu ambayo tunasoma kwenye Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 9, tunaona Mungu alipotawanya sasa maji mengine yawe juu, mengine yawe chini. Siku ya tatu akasema kwamba haya maji yaliokuwepo chini yote yakusanyike mahali pamoja ili sehemu kavu au mahali pakavu paonekane. Na ikawa hivyo. Kwa hiyo yale maji yakakusanyika mahali pamoja na nchi kavu ikaonekana. Na akapaita pale pakavu nchi, na akapaita pale ambapo maji yamekusanyika kwa pamoja akaita bahari. Lakini pia tunaona Mungu akaamuru kwamba hii bahari, hii nchi itoe mimea na kila kitu kwa design yake, itoe majani, itoe mimea, itoe matunda. Akaiamuru kwamba nchi izae vitu kwa design yake, na ikawa hivyo. Na Mungu akaona kwamba imekuwa ni njema, yani alichokifanya ni njema. Na ikawa jioni, masaa 24 mengine, ikawa asubuhi, siku ya tatu. Lakini tukisoma Mwanzo 1:14 tunaona tena Mungu alichokiumba katika siku ya nne. Katika siku ya nne tunaona neno la Mungu katika Mwanzo 1 sura ya kwanza mstari wa 14 inasema, Mungu akasema iwe mianga kati ya anga la mbingu, itenge mchana na usiku, nayo ndiyo iwe dalili ya majira na siku na miaka, tena iwe mianga juu ya mbingu itiayo nuru juu ya nchi. Kwa hiyo hapa baada Mungu kuliumba anga katika siku ya pili, siku ya nne tukisoma kwenye Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 14 inatuambia Mungu akasema kuwe kuna mianga kwenye anga la mbingu. Yaani akaumba mianga kwenye anga la mbingu. Kazi ya mianga ni itawale mchana, itawale na usiku. Na mianga ndo kama tunaposema jua, tunaposema mwezi, tunaposema nyota. Mungu akawa ameiumba hii mianga mikubwa ili itawale. Jua ambayo ndo mwanga mkubwa kabisa utawale mchana, na mwezi ambao ni mwanga ambao ni mdogo kidogo kuliko jua utawale usiku na pamoja na nyota. Lakini hii mianga Mungu aliyoiweka ndo aliweka ili iwe dalili ya majira, iwe dalili ya siku, iwe dalili ya miaka. Kwa hiyo hii mianga ndo itakuwa inatuambia kwamba sasa hivi siku imeisha. Sasa hivi majira fulani ndo yapo. Sasa hivi mwaka huu tumeumaliza. Mungu akawa ameweka hiyo mianga kwa ajili ya kwa dalili ya majira, kwa dalili ya siku, kwa dalili ya miaka. Kwa hiyo Mungu akaona kuwa ni vyema. Anasema Mungu akaumba mianga mikubwa miwili, ule mkubwa utawale mchana na ule mdogo utawale usiku. Akafanya na nyota pia, ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya nne. Kwa hiyo kama tulivyoona hapo neno linatuambia Mungu akaumba mwanga mkubwa utawale mchana, mwingine utawale usiku na nyota, na ikawa asubuhi, ikawa jioni, ikawa siku ya nne ya uumbaji. Siku ya tano tukisoma kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 20 tunaona Mungu inasema Mungu akasema maji na yajawe kwa wingi na kitu kiendacho na ndege waruke juu ya nchi katika anga la mbingu. Mungu akaona ya kuwa ni vyema. Mungu akavibariki akasema, zaeni mkaongezeke mkayajaze maji ya bahari, ndege na wazidi katika nchi. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya tano. Kwa hiyo siku ya tano tunaona Mungu baada ya kuumba sasa mianga, baada ya kuumba kutenganisha maji paonekane bahari, paonekane na pakavu, tunaona siku ya tano Mungu anaamuru kwamba maji yajawe na vitu yani kila kiumbe kinachoenda. Lakini pia anaamuru huko kwenye anga ndege wajae wa kila aina. Kwa hiyo siku ya tano Mungu anaumba basically samaki na viumbe vya baharini, anaamuru viwepo samaki na viumbe vingine vya baharini. Lakini pia siku ya tano hiyo Mungu anaamuru ndege waruke, yaani kuwe kuna ndege wa kila aina wa kuruka angani. Na ikawa jioni, ikawa asubuhi, masaa 24 hayo mengine, siku ya tano. Kwa hiyo basically ndani ya siku tano Mungu akawa ameshaumba vitu vingi vya namna hiyo. Yaani kila siku moja ilikuwa masaa 24, ndio maana nisema ikawa asubuhi, ikawa jioni.
Kwa ikawa jioni, ikawa asubuhi. Kwa hiyo ina maana within 5 days, ndani ya siku 5 Mungu akawa ameshaumba vitu vikubwa vya design hiyo, nyangumi hivyo, wanyama wote, yani samaki wote na wanyama wote wa baharini wakubwa na wanaopendeza, Mungu aliwaumba katika siku ya tano. Lakini tukisoma Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 24 tunaona sasa hii ni siku ya sita, na tunaona Mungu aliumba nini kwenye siku ya sita. Katika siku ya sita tunaona kwenye Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 24 inasema, Mungu akasema, nchi izae kiumbe hai kwa jinsi zake, mnyama wa kufugwa nacho kitambaacho na wanyama wa mwitu kwa jinsi zake. Ikawa hivyo, Mungu akaona kuwa ni vyema. Kwa hiyo katika siku ya sita kwanza Mungu akasema nchi izae viumbe hai kwa design yake, izae wanyama wa kufugwa, izae wanyama wa mwitu, izae wanyama wanaoenda kwa matumbo, kitambaacho yani, na izae yani wanyama wa jinsi yake. Kwa hiyo siku ya sita hiyo Mungu kwenye Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 24 anaamuru nchi izae wanyama wa design yake. Lakini tukisoma Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 mpaka 28 inatuambia Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu. Kwa hiyo hiyo siku ya sita ambayo Mungu aliamuru nchi izae wanyama kwa mfano wake, wanyama wa kufugwa, wanyama wa mwitu, wanyama wanaotambaa kwa miguu, wanyama wanao hivyo, wanyama wote ambao wametokana na nchi. Mungu aliamuru nchi izae katika siku ya sita, nchi izae wanyama wa design yake. Lakini hiyo hiyo siku ya sita Mungu, tukisoma kwenye Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 mpaka 28 inasema Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu. Kwa hiyo mtu hajaumba kwa, sio nchi iliyozaa mtu, lakini ni Mungu anasema tumfanye. Kwa hiyo Mungu mwenyewe alimfanya mtu kwa sura yake na kwa mfano wake. Akasema awatawale samaki wa baharini, awatawale ndege wa angani, awatawale na wanyama, atawale na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa na kitambaacho juu ya nchi. Anasema Mungu akawabariki, akawaambia wazae wakaongezeke. Mungu akawapa mboga mboga na kila mche uotao juu ya nchi wote, yote iwe chakula chao wote na wanyama. Mungu akaona kuwa ni vyema. Ikawa asubuhi, ikawa jioni, siku ya sita. Kwa hiyo tunaona hapa kwa sababu mstari wa 28, Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 28 ndio mstari wa mwisho wa hiyo sura. Kwa hiyo tunaona katika siku ya sita Mungu ana command nchi izae wanyama wa mwitu, wa kufugwa, wanaotembea kwa matumbo, wanyama wa kila aina tunawajua, paka, sijui kina nani wote, panya, nchi yao hiyo yote Mungu alikomandi nchi izae wanyama wa kila aina. Lakini pia katika hiyo siku ya sita Mungu anasema tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu. Kwa hiyo katika hiyo hiyo siku ya sita Mungu anaamua baada ya hivi vyote ambavyo tumeshavifanya, nchi ambayo imezaa wanyama wote ambao nchi imezaa kwa mfano wake, tumfanye mtu kwa sura yetu sisi, kwa sura yake Mungu na kwa mfano wake, ili sasa atawale. Na baada unaona Mungu akampa mtu baraka ya kuzaa na kuongezeka, na hata wale wanyama wakapewa baraka hizo za kuzaa na kuongezeka. Mungu akawapa mboga mboga na miche yote ya kondeni iwe chakula chao, yule mtu ambaye Mungu amemfanya kwa sura na mfano wake na wanyama wote. Na hiyo siku inasema Mungu akaona ya kuwa ni vyema, ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya sita. Kwa hiyo hiyo ni siku ya sita ambayo mwanadamu aliumbwa. Lakini tukiendelea kusoma Mwanzo sura ya pili mstari wa kwanza tunaona kwamba jeshi hili lote la mbinguni lilipokamilika kuumbwa, Mungu akapumzika katika siku ya saba. Kwa hiyo hapo ninakushawishi wewe sasa uendelee kusoma Mwanzo sura ya pili na kuendelea huko, utaona Mungu akapumzika. Ehe, sasa maisha yakaendeleaje baada ya hivi vyote kuumbwa. Ni hayo tu kwa leo. Usisahau kushare, usisahau kulike, usisahau kusubscribe ili neno la Mungu liwafikie watu wengine, tuhamasishe watu wengine kupenda kusoma Biblia na kuboresha mahusiano yao na Mungu. Until next time, Bye.